Kwa hiyo tumekuja kukagua ujenzi wa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Geita. Kwa mujibu wa ilani ya uchaguzi ya CCM tumeahidi kujenga hospitali za rufaa za mikoa katika mikoa mitano mipya ambayo ni Geita, Simiyu, Katavi, Njombe na Songwe. Na kwa upande wa Geita kwa kiasi fulani tumeona kazi inaendelea vizuri, lakini kuna kusuasua. Kwa hiyo nimemtaka mkandarasi angalau aongeze jitihada, na kubwa changamoto ambazo ametueleza sisi, changamoto yake kubwa ni umeme na maji, na namshukuru sana Mheshimiwa Mkuu, Kaimu Mkuu wa Mkoa ameahidi kwamba suala la maji wataweza kuruhusu kutoa kibali maji yakachukuliwa mtoni ili tukaweza kuendelea na ujenzi. Lakini kuna changamoto ya umeme, hili tayari pia tumewaelekeza watumie generator. Lengo letu sisi kama serikali, kama Wizara ya Afya, tunataka tarehe 1 Julai hospitali hii mpya ya rufaa ya mkoa wa Geita iweze kuanza kufanya kazi, ili sasa hospitali ile ambayo inatumika kama hospitali ya rufaa ya mkoa tuwakabidhi kwa halmashauri ya mji wa Geita. Lengo letu ni kuhakikisha wananchi wa mkoa wa Geita wanapata huduma za matibabu ya kibingwa, na tumeweka katika vipaumbele vyetu kama Wizara ya Afya angalau katika kila hospitali ya rufaa ya mkoa tuwe na madaktari bingwa wa fani 8 za kipaumbele. Daktari bingwa wa magonjwa ya ndani angalau wasipungue wawili, daktari bingwa wa upasuaji wa jumla, daktari bingwa wa upasuaji wa mifupa na magonjwa ya ajali, daktari bingwa wa magonjwa ya uzazi na wanawake, daktari bingwa wa watoto. Lakini pia tunataka kuwa na daktari bingwa wa magonjwa ya dharura na ajali, kwa sababu tumeona Watanzania wengi wanafariki katika geti la hospitali. Mtu amefika hospitalini, amepata ajali au amepata ugonjwa, anafariki kwa sababu hakuna huduma nzuri za dharura. Kwa hiyo hilo pia tumeona ni la kipaumbele. Lakini katika hospitali hii pia tutaweka vifaa tiba vya kisasa ikiwemo CT scan ambayo inapiga picha zenye ubora zaidi. Kwa lazima pia tutakuwa na madaktari bingwa angalau wawili wa mambo ya radiolojia, kwa sababu pia tutaweka x-ray za kisasa na CT scan, lakini tunakusudia huko mbeleni pia kuja kuweka labda MRI. Lakini la eneo la mwisho, kwa sababu tutakuwa tunafanya upasuaji kwa kiasi kikubwa, kwa tunataka kuwa na daktari bingwa angalau wawili wa huduma za dawa za usingizi, kwa sababu kuna taaluma yake ya kutoa huduma hizo. Mtu hawezi tu akakupa nusu kaputi, unaweza ukazimia usiamke moja kwa moja, au akakupa kidogo. Kwa hiyo sasa hivi wako madaktari bingwa. Nimalize kwa kusema ni dhamira ya Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli kuhakikisha kila mkoa unakuwa na hospitali ya rufaa ya mkoa wenye sifa na viwango vinavyohitajika kimataifa. Lengo letu ni kutoa huduma bora za matibabu ya kibingwa kwa wananchi wa Geita.
Changamoto ya mradi hapa tuliokumbana nayo, tulivyoanza mradi ilikuwa ni msimu wa mvua, na ukizingatia ili eneo ni eneo ili eneo tulitoa udongo wote na tukaanza kujenga upya.
Labda niambie kwa
Kwa hiyo mvua ilitupa changamoto kubwa kwenye ujenzi, na hii barabara amini huku hii site barabara yake ni kazi sana kufikika wakati wa mvua. Changamoto nyingine katika site yetu kufanya huduma, hatuna huduma ya maji na umeme. Na changamoto nyingine ilikopo ni ya kokoto ambao tumeshalifanyia utatuzi, sasa hivi kokoto tunatoa Mwanza. Mradi huu tutakamilisha Julai 2019.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.